Ni kuwapiga pizza na maeneo kama yale, au sio?
Kuna uwiano gani kati ya jezi ulioivaa na wewe?
Na hii ni Liverpool, so mi tangu mdogo mi najua sio wale mafans wanaoiga watu kwa sababu ya nani, umeelewa?
Yeah.
So mi tangu nakuwa enza kina John Barnes, kina Ian Rush na kina Bruce Grobbelaar, nilikuwa nakuwa na huku naipenda Liverpool tu. Alafu pia kwa Tanzania hapa mnyama, si unaona jezi zinavyofanana?
Yeah.
So unaweza kumsoma mnyama alafu ukaona jinsi Liverpool inavyokuwa, sio?
Anyway, ni kwa takriban miezi mingapi, miaka mingapi hujakuja Tanga na hii ni nafasi yako ngapi?
Baya bana, kumbukumbu hainipi vizuri, lakini sasa hivi nilivyokuwa tu kule maeneo ya kati tunaingia tangu Segera tunaambia wana oya, mbona Tanga imebadilika kiasi? Kwa hiyo inaonekana ni muda kidogo sijaonekana maeneo haya, kwa sababu kiukweli kabisa naona streets ziko tofauti, naona jinsi ambavyo watu wamekuwa tofauti na vitu vingine kama hivyo, mji umekuwa msafi sana na vitu kama hivyo. Lazima niwape big up kwanza, mjipe big up wenyewe kwamba ya Tanga imebadilika sana kwa sisi ambao hatujaja kwa muda kidogo, sio?
Haina noma, mabadiliko ni mengi. Watu wengi sana washakuzoea tangu kipindi kile na sasa hivi still watu bado kuna kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwako.
Yeah.
Kuna kipi kipya?
Kitu ambacho naweza nikawaambia profesa ni yule yule, lakini sasa hivi uzito umeongezeka kwa sababu sio yule profesa aliyekuwa local aliyekuwa anamjua wakati ule.
Nenda Robi One Fashion, Robi One Fashion Kinondoni.
Na ndio maana ripoti zinavyokuja kila siku nasikia Profesa Jay, Heavyweight MC, Mr Red Carpet, The Tough Wallet, siku hizi amekuwa international artist.
Robi One Fashion Kinondoni, Robi One Fashion Kinondoni.
Kwa hiyo lazima ujue kesho nauchukua uwanja wa Mkwakwani naanza kukimbia nao kwenye mabega, sio?
Yeah.
Yo, so ujue lazima show zetu ni international na big up sana kwa Kilimanjaro Premium Lager na Frontline na niseme Breeze FM na watu wote wanaosupport hivi vitu, kwa sababu kiukweli ni kwamba wameonyesha ushirikiano na wameonyesha jinsi gani ya kuwasupport wasanii wa nyumbani, na ndio maana unasikia slogan inaitwa Kikwetu Kwetu, au sio?
Karibu na mtaa wa Kongo, karibu na stendi ya daladala za kwenda Mwananyamala, kuna duka linaitwa White Shell. Haya, poa.
Kwa watu wategemee vitu vikubwa.
True that.
Unaweza kuona line up hapo, kuna watu kibao ambao wanaweza kuwabatiza watu kama Yohana kwa Wakorinto, wa Galatia na Waefeso. So yani cha msingi ni kuambia tu watu wangu kesho wasikose. Ya Professor Jay is back, niliwamisi sana na najua wenyewe wamenimisi. Sasa hivi niko kwenye maktaba ya taifa kabisa na nitafungua maktaba yote kwa ajili yao kesho. So don't touch the dial.
Haina noma. So kuna vitu vingi sana ambavyo wanavifahamu na kuna vingine ambavyo hawavifahamu. Labda ni kitu gani ambacho hawakijui pia kutoka kwako kama Profesa Jay?
Siwezi kuwa na uhakika kitu gani hawajui, lakini kitu ambacho nawaahidi ni kwamba kuna maktaba mpya katika album ya Jesco da Gama na uhakika hamna mtu amesikia. Na kwa nini inaitwa Jesco da Gama? Siku hizi takwimu zinaonyesha Profesa Jay anatembea sana angani kuliko ardhini. Umeelewa bwana, akitoka huku na huku na huku akizunguka dunia nzima na kutangaza Kiswahili na bendera ya Bongo Flava. So hivyo vitu hawawezi kuvijua.
Yeah.
So kesho itakuwa nafasi yao kuweza kupata na wasaa wa kusikiza ngoma mpya za Profesa Jay kwenye albamu yake na pia.